Awali ya yote tuchukue fursa hii kumpa pole sana nyingi mama mjane na watoto na ndugu wa marehemu, kwa kuwa Bwana amewaondolea mtu aliyekuwa muhimu sana kwao. Tuwape pole wahudumu, wake za wahudumu, wanakijiji wa Kwasunga, familia ya Mhanusi na familia ya mke wa Mhanusi, kwa namna ambavyo Mungu mwenyewe kwa wakati wake ametupa nafasi ya kuona maisha ya padre na huduma yake, na sasa anapomtoa, nafikiri inapaswa kumshukuru na kumwambia Mungu asante kwa kazi yako. Lakini tumshukuru Mungu kwa kuwa alimleta yeye Charles akazifanya kazi alizokusudia yeye wakati wa uhai wake hapa duniani. Tushukuru pia kwa kuwa amemtwaa, maana maandiko yanatuambia shukuruni kwa kila jambo. Shukurani nyingi zimwendee mama mzazi na baba mzazi waliomzaa na kumlea Charles hata akawa padre. Wengine tunazaa watoto majambazi, wengine vibaka, wengine wachawi, wengine wezi wa wake na wenzao. Lakini basi Mungu amemjalia baba na mama kumleta padre, na padre akainua wengi kwa Mungu. Wengine wazee hawa wangeamua kutoa mimba, tusingekusanyika hapa leo, kama wengi wanavyofanya. Anachukua ujauzito, anaenda kwa madaktari, wanachopoana huko. Pengine unayechopoa ni padre, pengine unayechopoa ni waziri, pengine unayechopoa ni rais. Hakuna ajuaye siri za Mungu. Au angeamua kutomlisha na kumtunza, pengine tusingekuja hapa leo, maana pengine angekufa kwa kwashakoo. Tunawashukuru sana wazee hawa kwa kumtunza na kumlea. Tunawashukuru ndugu wa padre pia, maana wangeamua kumuua Charles kama walivyofanya watoto wa Israeli, pengine tusingekuwa naye hapa, au kama hata alivyofanya Kaini kwa ndugu yake Habili. Kwa hiyo tunawashukuru wana familia kwa kukubali kuishi na Charles wakati wote wa uhai wake, na Mungu awabariki kwa kipawa hicho. Ila pia ashukuriwe Mungu aliyemlinda Charles dhidi ya safura, funza, upele, utapiamlo, zongo, magonjwa ya zinaa na korona. Nayasema haya kwa sababu leo nchi yetu ikiwa na miundombinu mingi ya matibabu, ni rahisi wazee kusahau kwamba kizazi cha umri wa Charles kilipitia funza, upele na utapiamlo. Na vijana wetu leo ukimwambia chawa ni nini, funza ni nini, hajui, kwa sababu vipindi hivyo vimeshapita. Mungu ashukuriwe kwa hayo maendeleo yote, lakini tusisahau wako waliopitia magumu. Na kweli ni Mungu tu aliyetuwezesha kufika hapa tulipofika. Kwa bahati mbaya, vijana hawajui kwamba tumepitia hayo, na ndio maana wanatukana viongozi ovyo mabarabarani na kwenye mitandao. Wangejua tumepitia hayo magumu, wasingeweza kutukana hivyo, maana hata hapa tulipofika ni pakubwa. Charles sasa amelala katika Bwana. Tumesikia katika wasifu wake historia ya maisha yake. Sisi askofu wake tulimfahamu alipoanza huduma. Tulikuwepo alipofanywa shemasi, tulimwekea mikono ya ukasisi tukiwa kasisi wakati huo. Tulipoingia kuwa askofu, kwa kujua kazi yake ya kusukuma ujenzi wa majengo, tulimshawishi akaanzishe kazi ya Mungu huko Bungu, ambapo hatukuwa na kiwanja pale makao makuu ya tarafa. Naye kwa moyo mmoja hakusita, akakimbia huko. Alifanya kazi hiyo kwa bidii, na tukamhimiza asukume kazi mbele hadi Bumbuli, na akafanya hivyo akiwatumia ndugu zake waliokuwa huko Mponde. Na kwa hiyo yeye ndiye mwanzilishi wa kanisa la Bungu, yeye ndiye mwanzilishi wa kanisa la Mponde, na yeye ndiye mwanzilishi wa kanisa la Bumbuli pia. Mungu ashukuriwe kwa kazi yake njema hiyo. Pamoja na kutajwa kwa makanisa mengi aliyoyajenga kwa Matuku, kwa Mndolwa, kwa Masimba, huko Bungu, lakini pia tusisahau na kiwanda alifanya kazi nzuri ya kukarabati jengo lile, na hatimaye alifanya kazi pia na Ubembe. Maeneo haya na maeneo mengine aliyokuwa amewekwa kote alifanya kazi kubwa. Tunamshukuru Mungu kwa kipawa hiki.
Na tarehe 2 mwezi wa 11 2023 saa 2 usiku akaandika marejeo. Katika wosia huu wa pili ameeleza mengi sana ambayo katika wosia wa kwanza hayakuwepo. Anataja mambo yote aliyoyapita katika dunia humu, na wengi hamyajui, na anayejua ni Mungu na yeye mwenyewe. Naamini hata mkewe hajui, naamini hata watoto hawajui, lakini Mungu mwenyewe anajua. Lakini amehusia, amesema watoto wapendane, pili waheshimiane na waheshimu watu wazima, tatu washirikiane na familia, nne wabaki kuwa Wakristo, wasihame dhehebu wala wasiache kusali, tano watoto wasibadili dini kwa sababu yoyote ile. Na mwishoni akaandika, ambaye hatazingatia haya kwa kuwa nimeandika kwa akili yangu, huyo atengwe na familia. Maneno magumu, maneno magumu, na mengine hapa sikuyataja, yataelezwa kwa familia huko. Kwa hiyo mzingatie, kwa kuwa mwenyewe amesema katika wasia ule, kama nimeandika nikiwa na akili zangu mwenyewe, haya niliyoyatamka, akibadili yoyote neno, huyo watengwe na familia. Ametaja idadi ya watoto wake wote. Mwisho ametaja mali zote alizopata, jinsi alivyozipata na jinsi anavyoshauri zigawiwe, kana kwamba alikuwa anajua kesho ataondoka. Katika wosia huu ametaja pia ni nani katika wanafamilia atakayesimamia mirathi na kutazama familia anayoiacha huku nyuma. Ukisoma wosia huu utapata picha hii. Kama ambavyo amefanya kazi kubwa ya kujenga makanisa kwa Matuku, kwa Mndolwa, kwa Masimba, Bungu na huko Kiwanda, na sasa alikuwa akijenga nyumba ya kuishi mhudumu huko Makole, ndivyo alivyopambania pia kuiachia familia mahali pa kutulia. Padre ana nyumba za kutosha, ana mashamba ya kutosha, ana vyanzo vingi vya kipato. Ingawa hakusogea sana kwa taaluma ya darasani, lakini alikuwa na taaluma ya maisha katika jamii. Amewaacha wengi wenye madigrii, amewaacha wengi wenye maarifa na ujuzi. Kwa kupitia maisha ya dhiki, manyanyaso anayoyaeleza humo kwenye wosia na mahangaiko humo kumempa ujasiri wa kujinasua kwenye umaskini. Somo kubwa kwa wahudumu na wake zao hapa ni hili: wahudumu, muishi na wake zenu kwa akili. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya 7. Wake za wahudumu, ishini vizuri na waume zenu ili msizalishe uchungu katika huduma. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 3. Wahudumu, tupime afya zetu kila wakati ili tujue jinsi tulivyo dhaifu. Tumesoma haya katika Zaburi ya 39. Wahudumu, tuandae vizuri wasifu wetu ili kuepuka mahangaiko kwa wanaobaki baada ya kutwaliwa. Msituachie mahangaiko, msimwachie Vicar General mahangaiko, msimwachie askofu mahangaiko ya kutukanana na familia. Andikeni. Wengine wanafikiri kuandika ni kujichulia kufa. Utakwenda tu hata kama ukuandika. Andika, uweke mambo vizuri. Wahudumu, tutumie vizuri kidogo atupacho Mungu ili tuwaachie urithi mzuri watoto wetu, kama mtunga mithali asemavyo, mtu mwema huwaachia wanaye urithi. Mithali sura ya 13 aya 22. Sasa kama wewe ni mhudumu wa dayosisi ya Tanga na unajua una watoto, una mke na unajua huna hata kibanda hata shamba, ujumbe ufike kwako leo. Ama kwenu waumini, kumbukeni wanaowaongoza ambao huwafundisha neno la Mungu. Watumieni na kuwatunza hawa watu kwa kuwapa zawadi ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Tunasema haya maana sehemu kubwa ya mali alizopata padre katika utumishi wake ni ukarimu wa watu kwa huduma yake. Mama padre, na hapa mama mjane, na hapa nikuambie tu kwamba posho yake hapo Makole, pamoja na kwamba alikuwa anapata kanisani, lakini kuna mtu huko Arusha alikuwa anamtumia posho ya kila mwezi, na mwezi huu kwa kuwa haikuingia nitakuletea.
Lakini pia tuziangalie familia zetu, tuangalie tulikotoka. Na ushahidi wangu wa pekee kabisa, kila wakati aliponipigia simu mama alipougua au alipopata shida yoyote, alitupa taarifa sisi kama kaka zake, akasema tumpeleke mama hapa, tumpeleke mama pale. Na la mwisho kabisa lilonigusa, usiku ambapo kesho yake ndiye anaondoka, alimpigia kaka yangu Frederick Muhina, nimeona naye amepita hapa, Ndiye kaka yetu mkubwa, akamwambia kaka, nina la kusema na wewe juu ya maendeleo yetu ya kifamilia, kesho asubuhi nitakupigia simu. Na asubuhi kaka anapigiwa simu, Charles mdogo wetu hayupo.
Mpanzi alitoka apande mbegu zake, akoja kwa saburi mpaka ziotapo, ikachomoza jua, ikanywa mvua tele, likawa kila shamba tayari kwa mavuno. Tumsifu mpanzi mwema aliyetupa mbegu, akazisitawisha na kutuneemesha. Tazama mpanzi mwema aliyesulubiwa, anazo mbegu zake, ni neno la wokovu, kupandwa na leo katika roho zetu, matunda tukazae, hasara asipate. Tumsifu mpanzi mwema kwa kazi yake hii, inapofanikiwa mavuno ayaone. Palipo wafumbazi kupanda mbegu pia, wanapozikwa watu aliowakomoa, yasiri wako wavyo mpaka ufufuo, lakini wanakuwa kuzimu hata sasa. Tumsifu mpanzi mwema awavikaye roho mavazi ya uzuri, usafi na upendo. Mpanzi atavuna mavuno yake pale ajapo kwa fahari na malaika zake, pepeto la hukumu makafiri tatia katika moto ule milele uwaka. E Yesu mvunaji uliye mtakatifu, tutie siku ile katika ghala yako.
Bwana umrehemu. Kristo umrehemu. Bwana umrehemu. Salamu Mariamu.